Tena nataka niwaonyeshe vitu vilivyomo kwenye grammar. Yaani grammar, ukisema grammar, kuna watu nikifundisha tenses anajiuliza kwani grammar ni nini? Sasa nataka niwaletee grammar vitu vilivyopo, yaani component. Wanasema hivi, wamiliki hapa. Sasa main components of English grammar. Waonyeshe vizuri. Main components of English grammar. Sehemu kuu ya sarufi ya Kiingereza. Sehemu kuu ya sarufi ya Kiingereza. Wewe unayesema Kiswahili na Kiingereza haviendani ni nani? Sehemu kuu ni main hapa. Sehemu kuu hii hapa. Main. Sarufi hii hapa ni grammar. Component ndio hiyo sehemu vilivyomo, yani vilivyomo ndani. Components vilivyomo ndani kwenye hiyo grammar ni nini? Sarufi zile za Kiswahili. Kama unajua sarufi ndio hizi. Sasa tunaenda. Ya kwanza ni nouns. Nouns tunaangalia teacher, book na city. Teacher, books na city. Hivi ndio vitu tunaangalia. Wakina Juma, wakina Frengi, wakina nani, ng'ombe zinapatikana hapa. Vyote nouns. Verbs inapatikana run, eat, is, become na vinginevyo. Yaani kwa Kiswahili hivi ni vitenzi vikuu. Vitenzi vyote, yani maana tuseme vitenzi vyote kwa sababu kuna vitenzi visaidizi, vitenzi vikuu viko hapa. Vitenzi vishirikishi viko hapa. Tukija hapa tunasema pronouns. Unaziona vizuri pronouns? Ziko pronouns hizi hapa. Hapa tunaangalia pronouns. Pronouns maana yake nini? Ni vile ambavyo vinakaa badala ya jina. Huwezi kuweka hii ukaweka pamoja na hapa, hapana. Huyu ukimweka huyu utamweka huyu. Ukiweka noun utaondoa pronouns. Ukiweka pronoun utaondoa nouns. Lazima aviendane. Sasa huyu ni watatu. Wanne ni adjective. Ah, sijatambulisha hapa. Hapa ni kiwakilishi. Hapa ni jina nouns, hapa ni verbs vitenzi, hapa ni pronouns viwakilishi. Utajua viwakilishi gani? Kwenye Kiswahili ukienda utakuta viwakilishi vionyeshi, si vishirikishi. Vivyo viwakilishi vingine, hapa ni viwakilishi. Ndio unakuta he, she, they na hii hapa it viko hapa. Lakini kuna kitu kinaitwa adjective. Adjective ni vile vivumishi. Vivumishi, adjective hii hapa, vivumishi. Unakuta uzuri beautiful, tall na red. Nzuri, mbaya, yote hiyo ni kivumishi. Kivumishi kinaitwa adjective. Hicho ni Kiswahili ninakitamka. Hapa kuna adverb, kielezi. Kielezi, adverb hapa. Quickly, haraka haraka. Very, sana. Careful, yani ama kuwa mwangalifu. Hiyo yote ni adverbs. Tunakuja preposition, kihusishi. Nilikuwa navifundisha jana, ambapo ndio hivi viko, ndio hivi vihusishi hivi preposition. Vihusishi kwa Kiswahili. Vihusishi preposition. Maana yake kuna in, kuna on, kuna hii under na between. Nilifundisha zote hizi juzi, hizi hapa. Preposition, vihusishi, ndani, juu, chini, katikati. Lakini kuna conjunction. Hii conjunction ni kiunganishi. Conjunction, viunganishi. Vile unakuta kuna na, kuna and, but na because. Zote ziko hapa. Lakini ukisema interjection, interjection maana yake wow, ile kushangaa. Oh Mungu wangu. Oh, sorry, nini, zote zinatoka hapa. Lakini kuna article. Article nazo ziko hapa. Ile article kuna a ambayo ni a wanaita hivyo, kuna an, kuna the. Hizi nazo natakiwa zijue. Kwa hiyo ukisema unajua grammar, lazima watu watamke. Kuna nouns, kuna main component of English grammar. Wamilikie vizuri. Main component of English grammar. Unaweza kaza sehemu kuu ya sarufi ya Kiingereza, au kusema hivi vitu vile vikuu vilivyomo, kwa sababu main component, vitu vikuu vilivyomo kwenye grammar ni hii hapa: nouns, majina; verbs, vitenzi; pronouns, viwakilishi; adjective, vivumishi; adverb, vielezi; preposition, vihusishi; conjunction, viunganishi; interjection, hivi ni ule mshangao vinavyoshangaa. Article ni kama viunganishi tu vinakuwa kwenye vile viko ndani, lakini lazima ujue hizi components hizi ndio vihusika. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nafundisha huku yote ni hii hapa. Sasa nilichokuwa nimewafundisha nini? Ukitoka hapa, hawa wote hawa ndio unakutana na hawa watu wanaitwa hawa present tenses, past tenses, future tenses. Huwezi kujifunza hawa bila kujua hawa. Hawa lazima kwanza ujifunze. Na ukitaka kwenda kwenye Kiswahili nenda kwenye kitu inaitwa sehemu nane wanasema maneno nane ya Kiswahili nadhani. Ni maneno nane ya Kiswahili. Unaweza kaambia elezea, taja maneno nane ya Kiswahili ndio haya. Nouns, majina; verbs, vitenzi; pronouns, viwakilishi; adjective, vivumishi; adverbs, vielezi; preposition, vihusishi; conjunction, viunganishi; injection, ndivyo vya mshangao, article. Haya ndio maneno. Sasa leo nimeamua niwaletee hii. Sasa hii, hebu niulize, nitaimaliza lini kufundisha? Kwa sababu kuna watu wananiona narudia kila siku, wanajiuliza kwa nini unarudia kila siku hivi vitu nitamaliza. Hii tu ukitaka hii. Hapa kuna majina chungu zima, kuna majina mpaka dhania, kuna aina maneno. Nikimaliza haya nije nianze hizi niliofundisha, nije kwenye sentence. Je, ni leo hizi niliofundisha hii hapa hivi, hizi preposition ndio hizi hapa, preposition hizi hapa ndio nilikuwa nafundisha kuanzia hapa. Preposition hizi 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 ndio hizi hapa, ndio preposition. Bado adverbs yafundisha kielezi, bado nani adjectives yafundisha, nani pronouns yafundisha na noun nishafundisha, verbs nishafundisha, bado hii hapa, bado hizi viunganishi sijafundisha. Ili ukamilike kwenye Kiingereza lazima hivi vijue. Kwa hiyo unapomwambia mama yako mother, I take, I take, I take money. Je, unazungumzia nini? Kuna kioto umekigusa hapa? Kipo? Kama kipo, nipe jibu lake. Naishia hapo kwa leo.